Of people wanajiulizana, are these people brothers? They are not, but they look alike. So-called Bravo and Charles. And do you think Charles can be more dangerous than Bravo? According to my view, it's big no. He can't be more than Bravo. Na wengine wananiuliza, na kikula gym je? Sio hata kukula gym, hata kule hard rock bado hawezi kuwa kama Bravo. Je, wengine bado wananiuliza, na kwa nini huyu Bravo hataki kuongea? Mimi nawaambia hawa watu sijui wanakula kiapo gani. Wengine tena wanakuja wananiuliza, wewe ukiangalia huyu jamaa wakati alitolewa mask na wakati alivaa mask, unaona kama kuna tofauti ama kuna venye wanafanana? No, mimi nawajibu, that guy is different. Akivaa mask na asipovaa mask wako totally different. Unaniuliza tena, kwa nini why they different? Why he is different? Why is he? Why his? Why his? Why he? Why he ama why is he? Kiswahili hiyo ni Kizungu ama Kiswahili? Ako different aje? Ako different aje? Wengine wananiuliza, mimi nawauliza. By the way, this guy alipokuwa na venye ako na mask, the way he has mask na the way he doesn't have mask, that guy is totally different. I can even remember ile wakati alikuwa anacheka pale, wakati alikuwa anacheka pale, hata sijui imekuwaje huyu jamaa akivaa mask ako tofauti na asipovaa mask. Tena najiuliza huyu jamaa wakati aliangusha pale Malindi na wakati aliangushwa pale na wale brother wa Richard, wale walipigwa risasi, walikuwa wamejifanya wamekufa. Mbona pale aliangushwa chini na mtu mmoja hadi wale wakaepa wakakimbia? Na pale baharini tumepata, tulikuwa na Fred, tulikuwa na Ndolo, tulikuwa na the other police, tulikuwa na Sinadev. Imagine watu nne, watu nne, watu nne walipambana hadi karibu washinde nguvu. Na pale Rashid pale kuna brother yake alimwangusa chini hadi wakaepa. Kwani ni nguvu gani anatumia? Wanatumia nguvu za devil. Je, kwani nguvu ya devil imekuwa hadi hataki kuongea kitu ambayo anafaa ongee? Amekula kiapo, hiyo kiapo ni kiapo inakaa aje? Lakini ataongea. Ataongea. Hata msipige sijui unapiga huku tena urudi unapiga mguu. Piga mali in one place. Kama ni hapa, piga kama mara 7. Ukitoka hapo kuja huku kwa magoti, piga kama mara 10. Tena rudia pale kwa, ataongea bro. Nachukua plus na ufinye. Kwani yeye anatumia damu nyekundu? Anatumia damu mweupe. Anatumia damu nyeupe. Anatumia damu nyeupe. Si anatumia tu damu ya kawaida. So you people do the necessary. I don't have tactics. I don't have tactics the way Fred has. Lakini use that energy, use that wisdom which God gave you. Ongeza na ile training umepitia pale class.
Then do for that guy what is necessary at the right time, because enough is enough. If that guy cannot talk, then because sisi tunataka tu tujue what the next or the way forward after that. Na hakikisheni huyu jamaa mpeleke foot 6, feet 6, 6 feet. Mkimpeleka huko hata nyinyi mtakuwa na maisha nzuri, hamtakuwa na mtu ambaye anasumbua sumbua nyinyi, na hapo ndio watajua Fred akishika case anapeleka hadi wapi. Sasa mimi na I'm just urging you people, let's just keep on praying so that this guy venye amefungwa na nguvu za mavigumu, roho yake ifunguke, aseme yale yote. Akisema we'll get the way forward how to search these criminals. Do you hear me? That's what I can say. But this guy, Charles cannot be more than dangerous. When this guy ako dangerous. So Mavingumu ulikuwa unasema utatumia Charles venye umetumia Bravo. Sasa wait, let's wait. Tungoje tuone itakuwaje. Bye bye and let's meet to the next episode. Don't forget to subscribe this YouTube channel. Bye bye.